Nilikujuza hapo awali juu ya taarifa ambaye inamhusu aliyekuwa mwanachama wa chama cha ACT Wazalendo Monalisa Ndala, ambaye taarifa ambazo zimejiri hivi karibuni ama asubuhi ya leo zinadai ya kwamba Monalisa ambaye alikuwa ni kiongozi aliyetangazwa kuvuliwa wanachama na chama cha ACT Wazalendo, yeye kwa upande wake amepinga vikali hatua hiyo akidai ya kwamba taratibu hazijafuata katika swala hilo. Nilikuletea hapa barua ambayo ilitokea kule mkoani Iringa juu ya mwenendo mzima wa Monalisa, namna ambavyo alienguliwa kwa mwanachama wa chama cha ACT Wazalendo. Lakini Monalisa pia leo ameibuka na kuweza kukanusha madai hayo. Kumbuka Monalisa ambaye aliingia kwenye mzozo na chama chake baada ya kupinga uteuzi wa ndugu Luhaga Mpina kugombea urais, hatua ambayo imemwekea nje na uchaguzi, hatua ambayo ilimweka nje ya uchaguzi ndugu Luhaga Mpina. Nikinukuu taarifa ambayo ameizungumza Monalisa, amesema ya kwamba, ninaanza kunukuu hivi: mimi ni mwanachama hai wa mkoa wa Dar es Salaam, ni kiongozi wa mkoa wa Dar es Salaam, ni mwenyekiti wa jimbo la Kibamba hapa Dar es Salaam, na hata tarehe 26 mwezi wa 8 katibu wangu wa mkoa alinitumia ujumbe kunialika kwenye kikao cha viongozi kilichofanyika Ilala. Sasa nawezaje kuwa mwanachama wa sehemu mbili tofauti? Yaani niwe mwanachama wa Dar es Salaam na wakati huo huo niwe mwanachama wa Iringa? Akaendelea kuzungumza pia Monalisa, natoa onyo na ninakipa chama changu muda wa siku mbili pekee, kwa maana leo Jumamosi na kesho Jumapili, ofisi ya katibu mkuu ijitokeze kuikana barua hiyo ya kunivua wanachama inayosambaa huko. Hii ni aibu kwa haki, aibu kwa demokrasia. Sitovumilia uhuni huu na wala sitokubali. Nitaendelea kupigania wanachama wangu kwa jasho na damu. Mwisho wa kunukuu. Na hii tu ni kauli ya Monalisa Ndala ambaye alizungumza na chombo kimoja cha habari cha East Africa Radio wakati akijaribu kuhojiwa ili aweze kutoa ufafanuzi juu ya barua hiyo ambayo imekuwa ikiendelea. Na kama unavyofahamu, nami nitoe tu credit kwa East Africa Radio kwa kuweza kumpata Monalisa na hii taarifa ambayo mimi nimeitoa huko kwao kukusogezea hapa kupitia channel yako ya Habarika. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea na moja kati ya taarifa ambayo inamuhusu Monalisa Ndala ambaye yeye nilikujuza pia hapa kwamba ameenguliwa wanachama na kwamba si tena mwanachama wa chama cha ACT Wazalendo, lakini pia na yeye amejibu hayo madai ya kwamba yeye ni mwanachama bado halali, hawezi kuwa mwanachama wa sehemu zote mbili, hawezi kuwa mwanachama wa Iringa lakini pia hawezi kuwa mwanachama wa Kibamba. Nakumbuka barua hapo awali nilikuambia kwamba barua ile ilikuwa imesainiwa kutoka Kihesa kule mkoani Iringa. Kwa ni taarifa ambayo inamhusu Monalisa Ndala kama mmoja ya watu ambao ni viongozi wa juu kabisa wa chama cha ACT Wazalendo.